Haya, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha leo. Kila wakati mimi napendanga kusema amani kwa nchi yetu, amani majirani yetu, vile tumeishi. Mada ya kwanza ni mambo ya prayer breakfast State House. Hiyo kila siku inaendelea na ni vizuri. Mada ya pili ni mambo ya watoto kuchomeka. Hii kitu imeanza kukua kama ni ada. Sijui channel gani ama ni sheitani gani wanataka kukula watoto yetu, kwa sababu kuna wakati inafikaga wanarokotaga tu wasichana wa mama. Hata jana huko Matopeni, Matopeni ward yetu, kuna gari red watu walishuku, sababu hiyo gari anatafutaga anafuataga wasichana mpaka vijana wakafata wakafunja funja, kwa sababu aliambiwa tuende police station, kazi yako hii tunataka kujua. Alikataa, akakimbizwa na raia, ikaenda na leo tena ingine ikakuja. Kwa hivyo kuna wakati spirit kama hiyo ama sheitani kama kina Mackenzie inatokeaga, kwa sababu nimewahi ona hapo mbeleni, kuna wakati maneno ilitokea huko Mathare, hata hapa Matope, hapa kona kuna jamaa anaitwa Onyancha alikuwa anakula wa mama tu peke yake, na ni wakati kama hii. Na sasa mimi nashangaa hii spirit kama hii ni wanasiasa wanatumia, kwa sababu hii viongozi yetu hawajielewi na hawaeleweki, maana wanakulaga ushuru yetu. Kama Madam Speaker amesema mambo ya Embakasi Central, hii basari unalala kwa mlango kama mtoto ya paka, alafu wakati unalala ni form, sio pesa. Wakati sasa cheki imekuja, MP anatoa sheria, anasema birth certificate ya watoto yako, kitambulisho ya mama yake. Ni kama hiyo MP wakati tulichagua tuliuliza yeye birth certificate ama kitambulisho yake, yeye alizaliwa wapi? Kwa nini wakati ya huduma saa 9 ya usiku ndo tulichagua watu, saa 9 ya usiku tena ni huduma. Wamama yetu viatu imeisha, wanakimbia ofisi ya chief, wanakimbia ofisi ya DO, wanakimbia ofisi ya MP, wanakimbia sijui saini ya nani, wanakimbia kwa kanisa, sijui pastor akusainie, sijui sheikh akusainie. Kwani wakati tulichagua hii watu kuna mali tumeenda tumemwambia yeye asaini mali hiyo mali hiyo. Wewe umetuumiza roho. Ingine nikiongeza kidogo tu, kuna hii mabwenyenye matajiri wamepora pesa yetu ya hospitali, wanasemanga SHA haifanyi. Mimi niko na ushahidi SHA inafanya na watu tatu, watu tatu. Jana kuna mzee yetu aliaga, tulisika yeye, alilala Kenyatta akakuwa 48,000 SHA ikalipa, tukaharakisha tukashukuru Rais William Ruto. Maboroka nyinyi, maboroka kina Wamunyoro, kwanza hiyo modomo iko na Wamunyoro sana. Yeye sijui amesaidia nani, nani ameona Wamunyoro amesaidia? Afadhali utuambie umesaidia hii kikundi, nimerudisha mahindi ya watu wakati ya DC uliiba, utuambie umerudisha, ndio tuseme wewe ni mtu mzuri. Wewe saa yote tu ni kama shetani, kila kitu unapinga. Najua kwa imani ya Kiislamu ile anapinganga ni shetani. Mungu ameumba akaambia mwanadamu, huyu shetani ni adui yako. Na shetani aliomba Mungu, usiniue mpaka siku ya mwisho, wacha nipoteshe watu. Sasa Wamunyoro, wapi Kalonzo? Wakati ulichukua pesa Amerika, mbona hujagawia kina Kalonzo? Wakati juzi ulichukua Uingereza pesa, mbona hujagawia kina Kalonzo? Kalonzo Musyoka, wewe ni mtu unakaa kama mtu wa kanisa. Wewe usiende na hii spirit. Hii spirit yenu saa hii mumejificha, kuna kitu mnapanga. Serikali mufuate minendo ya hii watu. William Samoei Ruto, mimi niko nyuma yako, lakini fanya kitu moja mimi nipende, usalama. Hata hapa Embakasi Central, hizi wakubwa ya polisi, wakubwa ya DO, wakubwa ya DC, hii watu wapigwe rishafo, OCS wapigwe rishafo. Kwa nini mimi nagopa? Sigopi.
OCS wa wapi?
OCS ya Kayole Matopeni Police Station aende, kwa sababu huko Kayole Matopeni hata jana tunajaribu kupigia polisi wakati wasichana yetu wanakimbizwa, hakuna mtu anakusaidia. Watoke. Raymond Omollo, utusikie, kwa sababu wewe ndio kijana anasaidia rais mzuri sana. Ukitusikia sisi tunafurahia, maana sisi kama bunge la wananchi na sisi kama tuko hapa hapa tunaongea, sisi tunajua mambo mingi katikati ya raia, mambo mingi sana, lakini kama hatusikizwi, Saa hii siasa, hata juzi nimesikia na nimeona kwa TV mama alichomwa na maji ya moto akisema two term. Mimi nikisema two term, sio ni kupenda kwangu. Wewe ukisema one term, si wewe ni kupenda kwako? Mbona tunapiganishwa jirani kwa jirani? Hii pesa inatoka Amerika ya kina Wamunyoro iko na maombi mbaya. Mungu atusaidie, hii maombi yao isitugonganishe sisi maskini. Sisi tuna Mungu yetu, sisi tunaishi kwa jasho yetu. Sisi hatuishi kwa jasho ya matajiri ama wale tumewachagua. Sisi tunaamuka, Mungu utupee, unatupea, tena tukirudi tunasema Mungu asanti, wewe ndio umeturudisha. Mungu usikubali roho ya viongozi shetani asitugonganishe. Kama wanaenda kuabudu huko Nigeria, kama wanataka matiti ya wamama yetu ndio wapate fiti, washindwe na waende kabisa, kwa sababu hii watu si watu wazuri. Kwa hivyo kama majority leader bunge la wananchi Embakasi Central, mimi naomba Mungu wa mama yetu, wazee yetu, vijana yetu, sisi raia kawaida, pastors, sheikh, tuzidishe maombi, tuue shetani na maombi, asimage wewe, usimage damu ya jirani yako. Jirani yako ndio ndugu yako, jirani yako ndio mali yako, jirani yako ndio kila kitu yako. Kwa hivyo tupige magoti, tukatae hiyo shetani ya kwenda chini. Hata kina Wamunyoro, mimi nauliza nikimalizia, mimi nauliza wewe Wamunyoro, wewe Kalonzo, wewe Eugene, wewe Fred Matiang'i, nani aliwaambia nyinyi ni viongozi? Nani aliwachagua? Nani aliwachagua? Najua nyinyi mnajipanga, alafu mnasema mnabadilisha. Kwanza Matiang'i, siwe hii maneno ya kuchoma shule ilianza wakati wewe ulikuwa waziri ya shule, si ndio? Kwa hivyo Mungu atubariki, hii shetani tutoe na shetani tutoke. Asante.